Mheshimiwa Restuta Taska Mbogo.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipa nafasi na kushukuru. Nianze na swala la sheria ambazo zimekuwepo muda mrefu, zimetungwa muda mrefu, lakini nafikiri zilipokuwa zinatungwa kwa wakati ule zilikuwa zinahitajika kwa namna hiyo, lakini sasa zinahitaji mabadiliko. Labda sababu ilizofanya zitungwe kwa wakati ule zilihitajika zitungwe kwa namna ile, lakini kwa sasa hivi zinahitaji mabadiliko. Nianze na sheria ya ndoa ya mwaka 71. Ilipotungwa mwaka 71, sheria hiyo ilikidhi mahitaji ya mwaka 71 kwa kuonyesha kwamba mtoto wa kike anaweza akaolewa na miaka 15. Lakini kwa sasa hivi watoto hawa wa kike wanasoma, wanakwenda shule, wanakwenda kozi mbalimbali, na pia serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imejenga mashule mengi mpaka vijijini. Kwa hiyo basi mahitaji ya wakati ule 71, mwaka 71 si mahitaji ya sasa hivi ya kuwepo na sheria hiyo ambayo yenye kipengele hicho ambacho kinaweka tofauti ya mtoto wa kiume na mtoto wa kike. Kipengele cha 13 cha sheria ya mwaka 71 na kipengele cha 17 kinatoa ile tofauti ya mtoto wa kike kuolewa na mtoto wa kiume. Sasa ili tuende na usawa, na kwa sababu tulimsikia pia Mheshimiwa Rais pale alisema kwamba akili za mtoto wa kike na wa kiume ni sawa, ninaomba kipengele hiki kibadilishwe, umri wa kuolewa wa mtoto wa kike uwe sawa na umri wa kuoa wa mtoto wa kiume. Swala jingine ni sheria ya mirathi ambayo kwa wakati ule mila zilikuwa zimeshamili na zilikuwa zinafuata sana nchini kwetu Tanzania. Miaka ya 1963 wakati wa uhuru tulihitaji sana kufuata mila, na maamuzi mengi ya mahakama yalikuwa yanafuata mila za eneo lile au mila za kabila ile. Ndio maana kukaja na hiyo customary law, sheria zikaletwa, wale watawala wetu wakaona watahukumu zile sheria kufatana na mila na desturi za eneo hilo. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, kwenye hiyo sheria ya kimila ina section ambayo ina ubaguzi wa hali ya juu kwa mwanamke. Kwa mfano nikichukua section ya 27 ambayo inaelezea kwamba mwanamke anaweza akatumia zile mali za familia lakini hawezi kulisi mali za familia. Ijapokuwa mheshimiwa aliyechangia aliyepita alijaribu kuzielezea, lakini naomba nidadavue kidogo. Sheria hiyo Mheshimiwa Naibu Spika inamfanya kwanza mwanamke ajifili ni inferior kwa mwanaume, kwa sababu katika ubongo wake anakuwa anaelewa kwamba mali hii anahitajika kuitumia tu, lakini sio kuilisi. Lakini pia sheria hii Mheshimiwa Naibu Spika imekuwa ikiendeleza ule ubaguzi wa jinsia ya kike na ya kiume. Lakini pia sheria hii, Tume ya Haki, tunayo tume ya kubadilisha sheria, haijachukulia ule mkazo thabiti wa kubadilisha sheria hizi, kwa sababu mimi nimekuwemo hapa bungeni miaka 5 iliyopita, niliona sheria ambazo zililetwa na tukazibadilisha humu bungeni, lakini kwa sheria hizi mbili kumekuwa na kigugumizi cha aina fulani kuchelewa kuletwa kuja kubadilisha. Kwa hiyo niombe, kwa sababu hiyo tume ya sheria ya kubadilisha, tume ya kubadilisha sheria ipo, izifuatilie hizo sheria. Lakini pia Mheshimiwa Naibu Spika, zipo pia sheria nyingine nyingi tu ambazo siwezi nikazitaja humu bungeni, lakini pia zinawanyima haki wananchi, lakini pia labda zinatengeneza mazingira magumu kwa wananchi, kwa wananchi ambao wanakuwa hawawezi wakapata haki zao vizuri. Kwa mfano sheria ya usalama barabarani.
Nayo pia ina vipengele ambavyo mwananchi anakosa haki pale anapogongwa na gari au ajali inapotokea barabarani.